Hey, naja watu wangu wa nguvu mazee, Ray P Paul hapa jo manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys manze, please leo ni good news. Tumetoka all the way from Nairobi. Becca alikuwa ametoroka na pesa za Mr. Eugine. At least manze, like sijui nitasema aje, sijui hii video nifanye nikiwa na ruka ruka ama sijui nifanye aje. Yaani mali yote imerudi. Yaani tunaweza sema sahi Eugine anaenda kulala namba 4, ile namba inaitwanga namba 4, ile namba unalala ukiwa kuna furaha kabisa. Juu at least sahii kila kitu yake imerudi manze. Becca alikuwa amejifanya mjanja, kumbe unajua daktari alikuwa yuko busy, so like hatukuwa tunamhusisha sana, ikabidi tumeingia kwa serikali at least tujaribu kumtrace tujue ako wapi, na sijui ni nini ilimchanua. Becca akaenda akazima simu yake akabadilisha laini, so kadhani hatapatikana. Tumejaribu kumtrace na location, location ilizimwa, simu iliachwa kwa fundi bana Nairobi, location inatupeleka kwa fundi, tukakosa kumpata, lakini Mungu naye ni nani? Daktari akarudi akatusaidia pia. Unajua amekuwa busy manze, like amekuwa na shughuli mingi, sijui ako wapi, sijui ako wapi. At least time amerudi bana, tukapata at least ka opportunity, tukamwambia daktari manze, Becca alipotea, tulikuwa tunajua hii time ametuletea hapa boyfriend. Kwanza kitu kingine, hata kitu nilikuwa nasahau, kumbe mwenye alikuwa boyfriend yake yule ni mtu alihire bana, alipewa 100,000 kuja kudanganya kwa kamera ati ni bwanake. Yaani hey guys, si hata mimi bana, kama kuna mtu ako hapo nje na ako na doo ya kuhire mtu 100K kwa siku tu bana, hii ni maajabu. Najua kuna vitu mingi sana leo zimefunguliwa. Leo ameamua kuwa open up after daktari amemfanya sijui meno ikaanza kumuuma. Tuliacha akiwa ameenda kutolewa. Hiyo video tu kunini juu OC wanakataa huwezi record. Tulikuwa ni sisi kwanza tulimpeleka OC. After ametoa do tukamwacha OC akiwa anatolewa meno. Tunashukuru kwa hiyo daktari ametusaidia sana mazee. So good news hapa hivi ni Mr. Eugine amepata mali yake yote. Pesa sijui anaenda kwa bank ameweka limit, sijui tulitoa 40,000. Tulitoa 40,000 na at least sasa naweza sema Mr. Eugine amepata do yake. Na kitu kingine yenye naweza ambia hapa mazee, kwa wase wenye wako majuu, wase wenye sijui mko wapi, aki tafadhali, hebu mkuwe wajanja. Wacheni tu kutuma do, kutumia wase wenye maybe like hata mimi usinitumie do. In case kama uniamini, usinitumie, like tumia msi unaamini, msi una trust. Wacha kutumia tu do msee juu ati sijui ni bwanako, sijui ni mtu wako wa karibu. Manze hata wazazi siku hizi wanatutoka do. Sikatazi usitumie msee, but kama uko na uwezo yenye unaweza save hiyo do yako tu na njia yako yenye iko sawa. Manze jaribu tu kufanya tu hiyo kitu bana. Yenye tu na save do yako at least bana, yenye inaweza kusaidia. Si turudi kuja kama Eugine, manze umeenda majuu na kuja hapa hivi bana, unapata vitu zako zilienda bana. Wewe ulikuwa una expect kama ile story ya Misongi. Wewe mwenyewe ulikuwa una expect ukirudi upate nyumba imejengwa. Unarudi unapata we jamani. So guys, kila siku nakujanga hapa nikiwaambia. Najua kuna wengine wanasemanga Ray unaongea mingi. Okay, kuongea yangu mingi inakuanga ya kuwachanua na sometimes inakuanga ya kuongea hiyo mingi basi. But kama utapata hapa any messages, any message inaweza kusaidia kwa maisha yako, usije ukalaumu pale nini. Sisi kazi yetu ni hiyo, but sisi tukianza hii kazi hatu expecting kama mtu amekula dawa ya mtu. Na sisi tukianza hii kazi tunasemangaje, kama mko clean, kama unashuku unafanya hivi, manze sema tu kweli, tuachane na history yako. Juu watu ni wengi bana, watu kwani ni watu wangapi mnanipigia simu hapa? Ni watu wangapi mnapigia Brighton tu wakujie? Mpaka siku ya maandamano kuna mwanamke mmoja pale hivyo alitupigia simu, alikuwa anataka tumuendee airport, lakini juu kulikuwa na maandamano tuka cancel hiyo safari. So guys, wenye mko majuu, wenye mko sijui ni wapi, jaribuni tu manze, fungua ka account kako, eka hapo do zako, save. Acha kutumia do hivi hivi tu. Siwezi charge msee, but jaribu tu eh? Ukikuja mwenyewe manze, unafanya maendeleo zako safi pale, unakuja unajenga, unakuja unafanya vitu zako. Hata kama okay, najua mzazi anaweza kula, but kuna ile kiwango kidogo atakuwa anatengeneza ama atakuwa anatumia kwa matumizi yako. Wase, jaribuni kuwa wajanja na hope kila kitu itakuwa best. So good news hapa hivi ni Becca amerudisha kila kitu. Alikuwa ameenda kwa waganga wake sijui hapo Kisii, wale waganga wa Kisii. But mimi mambo ya waganga bro, mimi sijui. So hata kama Becca unaweza pita hapo uone hii video, enda uniroge useme oh, Ray ni nyinyi mlikuwa mnashughulika na akina nani, but si mdomo. Sina ubaya na wewe as long as umerudisha mali ya wenyewe, manze, well and good. Tunakuombea mema mahali unaenda na tunasema shukran sana. Sasa hii kama mtarudiana na Eugine, hiyo ni nyinyi mtasolve huko, na hiyo ni story yenu, sisi hatuwezi ingilia. Kama tena unaweza, lakini sijui kama Eugine ako na time ya kuelewa kaa Kenya, lakini kama ako nayo pia Tunawisha mema manze, lakini guys, good news ni Becca amerudisha do, na hiyo ndio kitu tulikuwa tunafightia kabisa, na already imerudi, na tunasema tuwezi kataa kama imerudi iko best guys. Mambo mingi nitakutana pale kwa brightontheepl. Make sure mnaenda mnawatch kila kitu. Tulikuwa turekodi kila kitu, hata aking'olewa meno after daktari amemchange kidogo hivi meno sijui kafanyika nini, mwanza kulialia hapo kama mtoto mdogo. So guys, najua naongeanga mingi but mimi huongea fact. Mimi hujijua huongea fact. Unajua wanasemanga msema kweli naye lazima siku zote atakosa kazi. So mkitaka mninyime kazi basi well and good manze. Nawapenda sana. Make sure mna support, call and support. Na make sure manze ma advice bana. Ukiwa na advice yoyote make sure una comment hapo chini. Usha comment mimi nani nani lazima nitapigia Eugine mwambie bro fanya hivi na hivi. Sijaribu kurudia dem. Mimi kimimi nasema hivyo. So kama uko na advice ya maybe arudiane unaweza comment hapo chini. Make sure una subscribe, make sure una share hii video. Kama ndugu yako kwa majuu pia asifanye same same mistake manze. Nawapenda sana manze. Goodbye.